Nambari 19 tuelekee kaunti nambari 43 ambapo wakazi katika vijiji vitano vilivyomo katika ziwa Victoria sasa wameanza mchakato wa kuinua hadhi ya hospitali katika visiwa hivyo. Hali hiyo ya kuinua visiwa hivyo, hali ya kuinua hali ya kiafya katika visiwa hivyo. James Latano alizuru kisiwa cha Rusinga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Visiwa hivi kwa muda mrefu vimesalia bila huduma kikamilifu za afya, hali ambayo imelemaza pakubwa afya ya wengi, hasa watoto na kina mama wajawazito wafikapo muda wa kujifungua. Hapa wakazi wa kisiwa cha Rusinga wamejitokeza kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Homa Bay kujenga upya jengo hili la kisasa katika hospitali ya kale ya Tom Mboya.
Now currently coming for treatment, the numbers increased because again we have got the conditions. We have got very many conditions like the sickle cell. These people were dumped into the villages because they were unable to pay for the services. Using this, the SHA, they are able to get the services freely and very comfortable.
Aidha, swala la bima la SHA likichipuka hapa, wakazi hawa wakisema hawajafikiwa na huduma hiyo kikamilifu, hali ambayo bado inaweza kurudisha nyuma hatua waliopiga kiafya.
Reiterate, as I have said before, and as also the Vice Chair of the Health Committee of the Council of Governors, that while the system has its teething problems, any system would have, but SHA is proving to cover a lot more of the population than NHIF ever, ever did. And what we want is to have universal health coverage. We want myself to be able to get health care just like my neighbor or just like somebody here in Rusinga Island. So we support SHA as a county. We are working hard to ensure that SHA is aligned and it works here in Homa Bay.
Jengo hili jipya litakuwa na uwezo wa kutoa huduma ya magonjwa ya macho kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kusaidia wengi walioathirika.
There are myriad of diseases or a myriad of ailments that we face in this region. Of course, mainly communicable illnesses. So we have issues with respiratory tract infections. We have problems with malaria. We also have problems with HIV AIDS.
Ni hatua ambayo wanaamini itasaidia zaidi ya wakazi 17,000 wanaoishi katika visiwa vitano viliomo ziwani Victoria, hali ambayo itainua afya katika eneo hili kutokana na magonjwa ambayo imewasumbua kwa muda mrefu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kisiwa cha Rusinga, kaunti ya Homa Bay.